Habari. Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kimetoa tathmini ya utekelezaji wa shughuli zake katika kipindi cha miaka 5. Mwandishi wetu Waziri Suka aliyekuwepo wakati kituo hicho kinatoa tathmini hiyo, na hii hapa ni taarifa yake.
Tumefanya juhudi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tafsiri ya viwanda iendane na processing ya mazao yetu.
Akitoa tathmini hiyo mbele ya wanahabari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa TIC Geoffrey Mwambe amesema kumekuwepo na ongezeko kubwa katika uwekezaji kwa kipindi hicho.
Kuelekea kwenye uwekezaji mpaka kufikia mwezi Juni au ambao ni Tuliweza kusajili miradi 1312 kwa kipindi hicho, ambayo thamani yake ni zaidi ya dola bilioni 20.428. Kwa ni miradi 1312, thamani ya hiyo miradi ni bilioni dola 20.438. Kwa kipindi hiki cha miaka 5, haya makampuni ambayo yamesajili miradi yao hapa imetengeneza fursa za ajira kwa Watanzania. Wale wa nje wanaohitaji wa expatriates Tanzania hatuwahesabu moja kwa moja. Kwa Tanzania 178,101. Na hawa ni wale wa ajira za moja kwa moja. Lakini tulifurahi kwamba asilimia 54 ya miradi 1312, asilimia 54 yake, yani zaidi ya nusu, ilikuwa ni kwenye sekta moja tu ya viwanda. Na ni kwa sababu tumeweka mtazamo huko na tumefanya kila mtu aamini kwamba Tanzania sasa iko kwenye viwanda. Na ukitaka kuwekeza vizuri kwa haraka ukapokelewa vizuri Tanzania, wekeza kwenye viwanda.
Licha ya mafanikio hayo, lakini pia uzoefu wake amebaini kuwa TIC inaweza kupata mafanikio makubwa zaidi katika kutekeleza uwekezaji hapa nchini. Na hapa akatumia fursa hiyo kuelezea baadhi ya mambo ambayo anaamini kuwa yakifanyika yataleta mlipuko wa mafanikio.
Zaidi sisi kuongea. Kila taasisi imeanzishwa kwa mamlaka na sheria yake kabisa, lakini ina sheria ya uwekezaji ni sheria mama, inatakiwa isomwe na hao wote, kila mmoja aone kwamba anachangiaje kwenye uwekezaji. Kwa hiyo tuliamua kutengeneza ni kama forum, kama ni kamati ya kitaifa ya kuratibu uwekezaji kwa upande wa ufanikishaji ule uwekezaji, inaitwa National Investment Facilitation Committee. Na moja ya mafanikio makubwa sana hicho kikao ni mabadiliko makubwa ya kanuni za NEMC. Kama hakuna issues, ameshatengeneza vizuri utaratibu wake, maji machafu atapeleka wapi, yale ya usafi, mfumo wake na modo ya kiwanda itakuwaje na nini, utiririshaji wa maji, sio kama ni atatumia chemicals zitakuwaje. Kama ameonyesha yote hiyo na haionekani kama kuna tatizo kubwa, aruhusiwe kuendelea kumobilize eneo lake la ujenzi na kuanza ujenzi wakati nyinyi mnafanya detailed study na kumpa certificate ambayo anaisaini waziri wa nchi, ofisi wa makamu wa rais, mazingira.
Kama ilivyo katika sekta nyingine, Mwambe amesema janga la COVID-19 limekuwa sehemu ya kikwazo katika kufikia mafanikio yao.
Kulikuwa na lockdowns kwenye nchi nyingi, na especially zile ambazo zimeendelea, ambazo ziliathiriwa sana na tatizo la COVID, ambao pia ndio chanzo cha mitaji mingi. Kwa hiyo ilitufanya hata tusiweze kwenda huko wala wale kuja huko kutafuta fursa za uwekezaji, lakini pia hata wale ambao walishapanga mipango, walishasajili miradi, wanataka sasa kuifanyia kazi, walikwama. Kwa hiyo hata kidunia inatarajiwa hata uzalishaji utapungua kwa asilimia 3 hivi. Na sisi nchi yetu pia kama tukiwa na misingi mizuri, sisi tunaweza usipungue kwa asilimia hizo zote.
Hata hivyo, amewataka wazawa kushiriki katika uwekezaji hapa nchini na kuondokana na kasumba kwamba suala hilo linawahusu wageni peke yao. Waziri Suka, Tumaini Habari.
Kikosi maalum cha Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini kimetembelea maeneo